Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kuimarisha ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao. Katika kipindi cha mwezi Januari hadi sasa Mei 19, 2026, yapo makosa mbalimbali ya jinai yaliyojitokeza na kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Katika kipindi hicho, Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro lilifanikiwa kusajili mahakamani jumla ya kesi 173 ambapo kesi 161 sawa na asilimia 93 zilipata ushindi. Kesi 4 sawa na asilimia 2 ziliondolewa mahakamani. Kesi 23 sawa na asilimia 13 zinaendelea Mahakama Kuu na kesi 23 sawa na asilimia 13 zilishindwa mahakamani. Jumla ya watuhumiwa 206 walifikishwa mahakamani kwa makosa mbalimbali ikiwemo mauaji, kulawiti, ubakaji, uvunjaji, kupatikana na dawa za kulevya, wizi wa mifugo, unyang'anyi, kupatikana na nyara, kujeruhi, wizi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Kesi 104 zilimalizika na watuhumiwa 142 kuhukumiwa adhabu mbalimbali ikiwemo kifungo cha maisha jela kwa kesi mbili za mauaji, kifungo cha miaka 20 hadi 30 kwa kesi tatu za kubaka na kulawiti. Kesi zingine kifungo cha kuanzia miezi 3 hadi mitano na faini. Aidha, zimefanyika operesheni mbalimbali ambazo zilihusisha wizi wa mifugo katika wilaya ya Rombo, dawa za kulevya na wizi wa pikipiki katika wilaya ya Same. Katika operesheni hizo, Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 103 katika kesi za kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi, kesi 26 zenye kilo 183.2 na watuhumiwa 17. Kupatikana na dawa za kulevya aina ya mirungi, kesi zilikuwa 62, kilo 609.2, watuhumiwa 36 walikamatwa. Kupatikana pombe haramu ya gongo, kesi zilikuwa 56, watuhumiwa 33, na kupatikana na mitambo ya kutengenezea gongo zilikuwa kesi tatu, mitambo mitatu na watuhumiwa wawili walikamatwa. Kupatikana na nyara kesi tatu, idadi ya nyara zilikuwa tano ambazo ni kilo 55 za meno ya tembo, nyama ya swala na watuhumiwa wawili walikamatwa. Wahamiaji haramu, idadi ya kesi tatu, raia wa kigeni watano wakiwa wameingia nchini bila kibali. Kupatikana mazao ya misitu, idadi ya kesi tano, mbao tatu, magogo mawili na watuhumiwa nane walikamatwa. Pia katika operesheni ya wizi wa mifugo wilaya ya Rombo, watuhumiwa saba wamekamatwa na kesi nne zilifunguliwa ambapo kesi mbili zilimalizika mahakamani. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha miaka 5 jela na mwingine miaka 2 jela. Kesi moja inaendelea mahakamani na kesi moja iko chini ya upelelezi. Katika operesheni ya wizi wa pikipiki iliyofanyika wilaya Same, jumla kesi 13 zilifunguliwa. Tumefanikiwa kukamata pikipiki sita na watuhumiwa wawili. Wengine wanaendelea kutafutwa na wakipatikana watafikishwa mahakamani. Kwa upande wa usalama barabarani, kesi 61 zilifikishwa mahakamani kwa kipindi cha Januari hadi sasa na madereva kupewa adhabu mbalimbali ikiwemo kulipa faini na madereva saba wamefungiwa leseni zao za udereva. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kuwasihi wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kufichua uhalifu na wahalifu ambao hawataki kubadilika, na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.